Juma, ulialikwa kweli kwa Hamisa?
Mimi mastaa wote mimi kama ndio diwani wao. Mimi sisubiri kualikwa.
Mbona nasikia ulienda na kadi ya Kajala?
Mimi wewe mwaliko wangu Aziz Ki hujaona?
Hatujaona Juma.
Sijafuta.
Aliposti
We
Bwana, nani alipost?
Instagram.
mimi Aziz Ki mimi napiga naye story kitambo kabla hata hajawa na Hamisa.
Aliposti Juma mwenyewe Instagram kwamba amealikwa na Kiingereza cha Juma tu nimekipenda.
Kimenyoka eh? Sasa je?
Ulikuwa unaongea na Aziz Ki?
Mimi mpaka Kifaransa. Mimi mtu hatari wewe.
Juma hapo kwenye Kifaransa hapo, hebu tuache.
Muongo muongo huyu.
Naambia ni Aziz Ki.
Wewe ndugu yangu, lakini tuache
Simu yangu moja leo umeona? Umeona mambo haya? Unajua kitu vya kufoji? Hii akaunti ya nani? Sijafoji. Umeona huyu Azizi huyu. Roja sema shida yako ndio uelewe Kifaransa, ningekutafsiria.
Awe, mimi niko vizuri, usinichukulie poa.
Hiyo ndio shida yako, umeona? Niko na Aziz Ki, shemeji wa taifa.
na ndoa imechachuka.
Azizi na Hamisa wamesimamisha nchi.
Kuna kitu ambacho umekizungumza, wengi sana wamekudoubt kwa maana ya kusema ile ndoa sidhani kama itadumu.
Hao sijali faida yao.
Kwa nini unahisi haitadumu?
Akudumu mpaka ikifika mwezi wa sita, mwezi wa kodi, tuombe Mungu. Kwa kudumu sidhani, ila tumuombee tu shufaa, kwa sababu kuna maisha ya sherehe na maisha ya ndoa. Sasa yale maisha ya ndoa, dada zangu mimi nawajua bwana. Dada zangu nawajua. Tuombe Mungu. Ligi inaisha lini? Mwezi wa sita unaisha eh? Basi tumpe mpaka mwezi wa 10. Tutajua. Nitakuja tena kunioja hapa hapa. Tumpe mpaka mwezi wa 10.
Kwa nini Juma umedoubt?
Dada zangu mimi nawajua bwana, wewe Roja wewe wajui.
Wana shida gani?
Utakubali kwamba kuna muda mtu anabadilika kabisa kwenye maisha.
Muda anabadilika, ukitaka kubadilika badilika na mfumo wa marafiki. Alafu badilisha na mfumo wa maisha yako wewe.
Lakini Juma wa Mbeya wanasema kwamba tunong'one kidogo. Mimi sitaki watu wanisikie. Aziz Ki amemolea tajiri.
Lisemalo lipo kama lipo, lipo njiani nagonga hodi. Lakini sio kweli wewe, jina kabisa pale limeandikwa kwenye cheti, limeandikwa Aziz Ki.
Anaweza akawa
Alafu huku Hamisa sijui nani Mobeto. Sasa tena kamuolea hivi. Kwa sababu kwenye cheti ukishamuolea mtu kwenye vyeti vya ndoa, it means kwamba linaandikwa mtu muhusika, wewe unakuwa kama mwakilishi pale.
kuna jina la mhusika.
Kwa sisi ambao tumeoa, tumebahatika kuingia kwenye ndoa, tunavijua vile vyeti vya ndoa. Kwa hiyo hayo ni bla bla tu za watu wanaongea. Hamna, sio kweli. Ile jiko la kwake Azizi kashachukua chuma, basi ni muombe tu. Sasa hilo swali ambalo unaniuliza mimi, narudia tena. Kamuulizeni Mange Kimambi. Anajua ukweli wote wa ndoa. Chochote kinachoendelea, kwa sababu if imagine tulia, tulia, imagine Wema Sepetu kaolewa na Aziz Ki.
Wewe kama Mange anajua.
Poverty takalomtoka Mange la aina gani? Kwa sababu juzi kati hapa kuna mtu alipostiwa, yani nyinyi wa Tanzania hamna akili, marais wamekuja, si DP World, si vitu gani, msiende kujidengesha huko, mmeenda kutembea na vidampa like you.
Maneno ni mengi sana.
Okay, kumbe ni vida. Sasa swaiba wake kaolewa na Aziz Ki. Hivi imagine Wema Sepetu ndo kaolewa na Aziz Ki. Imagine. Sasa hivi mtu angezungumza lake vipi? Kwa hiyo kila mtu afuate furaha yake. Umeelewa eh? Tusiwe wa wepesi kujaji. Na haya yote yanayoendelea haya, sijui mama fulani kagoma, sijui baba fulani sijui kaongea nini, hakutaka ndoa iwe hivi. Ndugu yangu Roja, ni vizuri usiku nikate hapa ndio utajua ukweli wote. Sijui nani kamuolea nani. Yote tungeyajua yote, sababu hakuna mbea ambaye hajui. Undani wake hajui. Lakini tupongeze tu dada kashapata stara. Na Ramadhani hii kesho kutwa inshallah, basi na wengine pia waolewe, umri unaenda.
So waolewe tu na waoe.
Lakini Juma na
Ndio waoe.
Nataka na wewe uoe, maana ulituambia tarehe 22 una jambo lako mwezi wa pili.
We mtoto tafadhali we. Mimi nimeoa, nimekaa kwenye ndoa miaka 9 toka nanengua. Umeelewa vizuri?
Umemaliza.
Nimemaliza, nimekuja kutengana na mzazi mwenzangu miaka 9, mikato ya enzi hizo wa moto Juma.
enzi za unenguaji. Uno kama lote. Eti baba kalale.
Umeona? Kwa hiyo sio mgeni wa hivi vitu. Najua ndoa ikiwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, najua ndoa ikiwa mwezi wa kula kawaida, najua wakati wa mvua, najua. Sasa mimi mgeni wa nini? Kwa hiyo sio mgeni. Na miaka sasa hivi naenda miaka 37, mdogo bado. Si mdogo.
Juma wewe na wewe bana ni kinyonga sana. Wewe unajua ulikuwa Team Jux, ulikuwa Team Jux wewe unasifia
Na kwenye group nipo la kwenda Nigeria. Na visa ninayo ya kwenda Nigeria. Wewe uogopi?
ndoa na kule ikiwa mieyusho kama huko na penyewe unarudi unaiponda.
Hapa yenyewe ilikuwa mieyusho, chakula kilikuwa hamna.
Kweli? Na pia ukula.
Mpaka tufike Nigeria, wakati hapa wenyewe kuna Subaru tumepigwa. Nigeria mbona mbali?
Mfano hapa hapa kule sasa shughuli ipo kule.
Kwa hiyo ndo huku ndo ilibuma huku.
Huku juu ndo yubuma. Jux alifanya siri. Unajua hauwezi kufanya siri katika umji.
Ukiwa star.
Ukiwa star ndo kabisa hauwezi kufanya kwa sababu hata umchukue mamako, babako na wewe mwenyewe na bi harusi. Ostazi yule anakuja kufungisha wewe.
Piga picha kupost.
Akupiga hata picha. Atatoka tu. Madija Saleko. Madija bwana ametoka kumfungisha kijana pale, kafunga leo ndoa. Mama Adija anatoka hapo. Shoga yangu bwana, mume wangu leo alimfungisha Jux. Jux kaoa leo mchana. Shoga yake naye ana shoga yake. Hamna tena siri. Jambo lishatufikia Wambea.
Ishamfikia juu.
Jambo limeisha. Umeona? Kwa hiyo Jux angefanya kwa upana na marefu. Hata kama bajeti ilikuwa ndogo, angekuja nimkopeshe. Hamna shida. Sasa kufanya vile hivi ndio maana harusi ukiangalia harusi ya Jux haieleweki, unajua mfumo wake. Wametoka kufunga ndoa, wameenda kuvishana pete tena.
Ndoa ya Kiislamu.
Wametoka wameenda sijui ndoa serikali.
Au ile ndoa ilikuwa ajili ya kushoot video.
Hakuna omba kushoot video.
Mbona kuna video imetoka inaonyesha mambo.
Sasa tueleweje? Tuelewe bwana harusi ameoa Kiislamu ama ameenda kuoa kiserikali?
Mpangilio. Mara kabadilisha dini, bibi harusi, mara yani vitu havieleweki. Hebu waambie amenituma Nigeria, ngoja nifike Nigeria, nitawapa jibu kamili.
Tuelewe lipi? Tutajua zaidi. Na kule kuna ndoa ya kimila wanasema.
Ndio tutajua na shasha una nguo ya kimila. Yaani wanavyotaka ninataka, ndio nipo hivyo hivyo.
Yule rafiki yake na mke wa Jux ameondoka au bado yupo? Yule wa kiume yule.
Unamtaka kiume kumbe.
Yule aliyechafua tu.
Aliiteka.
Yule kiboko yupo Kenya. Yupo
Yuko Kenya,
Yule kiboko kabisa yule.
Kenya sasa hivi. Yule kiwewe, yule kiboko. Yaani yule ndo kafanya ile shughuli iwe kubwa. Yaani yule ndo kaichangamsha shughuli. Yule man of the match kudadadeki. Mtu ana energy ambayo sijawahi kuiona dunia hii. Du! Mwamba anakula yule. Mama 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 mama. Anagonga yule. Na hisi Jux alikuwa anamvumilia tu ndo shemeji yake. Akasema mkubwa fanya uondoke.
Utafanyaje sasa?
Siku hiyo naona alichelewa ndege, akasema nimechelewa ndege naenda kula.
Ichichuma fanya
Jux naona alisema mama ebojo. Mwamba kachelewa ndege, atakuja kunimalizia vitu vyangu ndani. Kwa hiyo nimpongeze Jux, amekuwa na watu ambao wapo sahihi. Unajua wenzetu wa Nigeria wamenyoka wakupenda na kuonyesha love ya ukweli. Basi Jux ashike hapo hapo.
Lakini wanasema Jux kabugi kwenda kuoa mwanamke ambaye tayari alishawahi kuolewa.
Hata hajaolewa kwa hiyo.
Wanafiki hao, sio mimi.
Waambia. Hajaolewa yule mtoto mbichi mteke. Ameolewa na nani yule? Hajaolewa. Alafu ndo yani yule ndo mtoto pendwa kwao.
Okay.
Alafu yule sasa nikwambie kwao mamake, msimuone vile mamake hapa zipo.
Hela zipo.
Alafu pili baba yake, wasanii wote wa Nigeria unaowaona wanamuita daddy. Kina Burna Boy, kina Wizkid, wakina Rema, kina yani wewe subiri nikwambie.
Awekeza.
Yule sio baba yake mzazi ujue, ni baba yake mlezi. Wale wasanii wote wanamuita daddy. Sasa subiri siku ya kule Nigeria. Yaani Jux mwenzenu huko hata ana shida na nyie. Anasubiria Nigeria fursa. Yaani Nigeria ndo wakina mtaona kina Davido, wakina Wizkid, wakina nani, wakina nani kule, wakina Tiwa Savage. Maana kwenye group mpaka Tiwa Savage tupo naye.
We.
Juma naye muongo muongo.
Nakwambia, mkubwa, tulia nikuonyeshe. Kwani yuko wapi? Dada yake Jux alinichamba jana.
Kisa na mkasa.
Asi nimesema kuwa hamna chakula. Nigeria nitaenda kwa sababu visa yangu
Lakini kwani ni uongo?
Fatma
na visa yangu na wewe.
Kwani uongo? Si umesema kitu cha kweli?
Nimesema tu ukweli, sasa ndio aboreshe.
Okay. Lakini Watanzania tupendage ukweli.
Au nimefuta kwenye group. Basi ona.
Usifute
Nipo wewe, nipo.
Juma tuachana nao.
Mama.
Umeona HarmoniZe amerekodi gari za bosi wako eh?
Nimeona.
Amna, nimeona.
Anasema mkubwa anapania sana.
Sasa yule aelewe akisema vile afu anachekwa. Unajua kitu ambacho wasanii wengi wa Tanzania baadhi yao hawafahamu, kuilinda status brand. Nandy na Billnass ameamua kuiga style ya Diamond. Sio mbaya, ila mnajitengenezea, mnawatisha, nyinyi ni wenyeji. Umeelewa vizuri? Watu wameamua kuja Tanzania, nyinyi ni wenyeji. Uona zikifanyika kwa Nigeria wanavyofanya mambo zao. Ile wanalinda yani wanalinda status yao, msione wanyonge.
Magari ya kila design.
Kwa hiyo na unaweza kuniambia Diamond na Billnass na Nandy wameweza.
Wameweza sana. Yaani Nandy, Billnass, Diamond wameweza kulinda status ya wasanii wa Tanzania. Wamewakilisha vizuri. Nandy kaingia na jeti moja la kibabe, magari yake mpaka uwanjani. Safi. Umeelewa vizuri? Huku Diamond kasafirisha watoto wake watatu. Safi kabisa. Hivyo mnawatikisa. Leo hii Yemi Alade akipita pale nje afu kapaki pale reception. Pembeni ya mlango wa mapokezi.
Pale pale ambapo show inafanyikia unakutana na Simba.
Kwamba ukitoka wewe Yemi Alade lazima upige picha na hii midude. Utake usitake. Sasa ndio iko HarmoniZe anaenda pale reception nakutana na wazee wanamngonga. Ha, kaona sio tabu nyie. Baba unatutisha. Sio tunakutisha, tunalinda status. Leo hii kuna kitu fulani hivi hata pale mtu anaangalia anasema Diamond nikimpa tangazo langu nimpe shilingi ngapi? Umeona mtu anaogopa. Ile Trace inaangaliwa na watu wengi duniani. Leo hapa saa ngapi? Saa 10 sijui tunaenda kwa kwenye TV. Watu dunia nzima inaangalia Trace. Umeelewa vizuri? Sasa watu wanashinda, unakuja bana mashati yako akalia koo Karume sijui msanii anajiita msanii. Hebu kaa kushoto bwana, usichoshe. Lakini ni funzo, kesho kesho kutwa utaona naye anafanya. Kwa sababu mara kwanza sio alikuwa anamcheka Diamond kuingia na kwenda kwenye na magari mpaka airport, lakini baadaye akaanza kumsifia na wengine wakina Nandy hao wafuata nyayo.
Pata ya.
Kuiga pia inaruhusiwa, sema boresha tu.
Kuiga naruhusiwa sema?
Lakini boresha, sio mbaya.
Sawa sawa. Juma, si tuseme asante sana bwana. Leo tumeshukuru sana.
Shukrani sana. Asante sana. Tutakutana tena mwakani inshallah.
Ila usirudie ulichofanya Wasafi.
Kufanya
Utakuja kufukuzwa mara pili, uende uondoke moja kwa moja.
hapa kwangu she sifukuzwi. Yaani hapa nipo mpaka tutagawana hadi mic na bwana Simba. Sitoki. Yaani sitoki. Na angenifukuza nilikuwa nimeshaandaa hapa mimi kuja na mabango hapa, ningelala wiki sio hapa hadi kwake. Ningechapa bakora lakini niko pale. Yaani mimi na Simba atangulie yeye nitangulie mimi. Nimzike anizike tuzikane. Yaani simuachi. Hili zigo kaachiwa yeye na wazazi wangu. Yaani hilo ajue. Hapa sibanduki kwa njia yoyote ile.
Chochote anachokitaka wafanye.
Yaani chochote anachotaka wafanye, mimi ndo mzigo wake wa kuni, yani aubebe tu, alipo mimi nipo.
King'ang'a wa Wasafi.
Yaani mimi sio king'aa, mimi ruba.
Wanachokitaka wanakitaka.
She, yani wataondoka wote wataniacha. Unajua kuna watu wapo kwa ajili ya kitu. Mimi nipo kwa ajili ya mapenzi, mimi nipo. Yule bwana akasema fumbe jicho, si shei mic, yani sipati ulisi wa mic, sipati wa nini, lakini nipo tu kwa ajili ya lile jina lake na yeye mwenyewe. Watu tuna mapenzi Sheikh na yule bwana.
Acha kina Njenyigo ondoke.
Nani?
Njenyigo sasa alikuwa ananyanyaswa.
Sipo kwa Alikiba? Ananyanyasa nani?
Alikuwa ananyanyaswa Wasafi.
Kwani Angel Nyigu kwa
Anasemaje hivi?
Alikuwa ananyanyaswa akaondoka hapa, hela alikuwa hapei za kusafiria atoa mwenyewe mikononi.
Angel. No. Afanye?
Hela za kusafiria alikuwa anatoa mwenyewe mifukoni mwake, yani hazingatiwi. Yeye alikuwa na dance.
Sasa Angel Nyigu alikuwa sio mwana Wasafi. Angel Nyigu alikuwa dancer wa wasanii. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo labda unajua hata katika sisi umeona mimi kwenye safari yangu ya maisha. Wewe unajua Nyoshi yule kashanibebesha sana mabegi. Mimi nilikuwa naningua pale FM Academia silipwi 100 nyeusi, lakini nikipanda pale stejini nikiondoka hivi kama nina majipu kwenye mifuko. Usicheke. Kwa hiyo ile inakutengenezea wewe. Leo hii umeona alikuwa apewe, alikuwa anatoa lake mfukoni, lakini sasa hivi Angel umshiki. Kawa dancer wa kwanza wa kike Tanzania ambaye anawakilisha vizuri kwa sababu ya uvumilivu. Brand imembeba.
Inasemekana aliambiwa achague, kuna machaguo alipewa, kuna mtu abaki yeye aondoke au yeye, yani kuna machaguo alipewa achague Wasafi.
Nani sasa bwana? Chaguo gani sasa?
Yani
Ni hapo ndo sikuelewa.
Kuna mtu aondoke, yeye
kuna dansa yeye
Dancer mwingine?
abaki, ama yeye aondoke, huyo dansa mwingine abaki.
abaki.
Kwa nini sasa ulizo hivyo? Sasa sijaelewa.
Sijajua sasa.
Yaani dancer mwenzie aondoke.
Hao walikuwa Ashuleni.
Ashire hizo anafanya hivi makamasi. Anajulikana wapi?
Ashuleni kitambo, enzi za Shilole.
Alikuwa mchezaji wa Shilole? Huyu Ashire anatetemeka? Maku. Kumbe kibibi kile. Ashire anatetemeka. Jamani katetemekea kwa Shilole.
Kitambo.
Mama, mimi najua mpya.
Yule kitambo.
Sibida tunaokota jamani. Mpaka wazee.
Wewe hujamuona Chino alikuwa dansa wa Nandy?
Chino Ramani. Mama, safari na muziki.
Alikuwa dansa wa Nandy.
Kweli watu wanajitafuta, ndio katika utafutaji wenyewe Roja. Kesho kutwa tunakuona wewe unakuwa profesa, una makampuni yako, unasahau, tutakuja kukumbusha, we alikuwa mfanyakazi wa Carrymastory yule, puuze. Kwa hiyo maisha lazima kuna history lazima ianze, alafu maisha mengine yaendelee.
Asante sana Juma.
Shukrani sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.